Ndio maana Yesu akasema maneno haya ninayowaambia ni roho. Maana yake tunakulaje mwili tusiouona? Mwili unawezaje kuwa kwenye mkate? Tunakunywaje damu ambapo hatuoni mtu? Damu inakaaje kwenye divai? Mtu anazaliwaje mara ya pili kwenye vimaji tu? Mtu anazaliwaje mara ya pili kwenye vimaji? Kwa hiyo ni mada yenye maswali. Lakini ubatizo sio maji matupu. Ubatizo ni maji yatumikayo kwa agizo la Mungu, yaliyochangamana na neno la Mungu, yenye ahadi ya Mungu. Mambo matatu: ni maji yanayotumika kwa agizo la Mungu, yaliyochanganyika na neno la Mungu, yenye ahadi za Mungu. Agizo la ubatizo, usije ukasahau. Agizo la ubatizo ni Mathayo 28:19. Mathayo 28:19, pale tunaona agizo. Na niwaambie, agizo huwa halina compromise, halina discussion. Agizo huwa linatekelezwa tu. Hakuna namna ya kujadiliana kwamba nitekeleze au nisitekeleze. Agizo kuu. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Agizo. Basi enendeni. Hili neno wachambuzi wa lugha, ukienda kwenye lugha original ya Kiyunani iliyoandika neno hili, enendeni mkawafanye, maneno yote haya kwenye wataalamu wa lugha wanaita imperative. Neno imperative maana yake kwanza alisemwi basi enendeni. Nendeni ni agizo kama la jeshi. Mkawafanye, yani kila kinachosemwa pale kinasemwa kama order, imperative. Inasemwa kama amri, kama amri ya jeshi. Basi enendeni. Maana yake hakuna compromise, hakuna kujadiliana hata kidogo, hakuna kubadilisha hata kidogo. Mkawafanye mataifa yote. Maana yake ni nini? Mkienda Tanzania, waambieni wote mtakao wakuta huko Tanzania, wote Yesu anataka wabatizwe wote. Maana yake hata ukikakuta kachanga kalikozaliwa leo na kenyewe ni miongoni mwa wote wanaokutwa. Ukienda Kenya, mataifa yote, ukiwakuta mataifa yote Kenya, wote. Maana yake usibakize hata mtoto. Kwa mfano ikapatikana chanjo, halafu rais akasema sasa ninataka Watanzania wote wachanjwe chanjo hii ya kuzuia corona. Watanzania wote. Kitakachofuata mtauliza dozi ya watoto ni kiasi gani, ila hamtauliza kwamba je watoto. Maana akisema wote maana yake si pamoja na watoto. Wataalamu wakija watakuja na dozi ya mtu mzima, watakuja na dozi ya watoto, lakini wanachanjwa wangapi? Wote. Anaposema mataifa yote, swali tutakalouliza sasa, mtoto dozi yake itakuwa kama ya mkubwa au itakuwa kama ya mdogo? Na nyinyi mnaona kwenye ubatizo dozi ya mtoto inavyokuwa. Kuna na watu wanakuja kumsimamia ili wakashikilie, lakini Bwana amekaita kale katoto. Kwa hiyo ni miongoni mwa wote walioitwa. Hakuna mtu anayebaki. Kama kwenye chanjo hatuachi watoto, kwenye chanjo ya mbinguni hatuachi watoto. Mataifa yote wanaokataa kubatiza watoto waulize wana maana gani ya wote. Na kama waliota tu usiku, kesho wakawa wachungaji, waje hapa tuwafundishe Kiyunani maana ya wote ni nini. Hii Kiswahili ni tafsiri. Tunasumbukaga mwaka wa kwanza, unatembea na vocabulary umejaza kwenye mifuko, unaangalia wanaposema wote Kiyunani maana yake ni nini, kwa sababu Viswahili vingine vimedondosha ile original meaning. Lakini anaposema wote ni inclusive, wote. Kwa hiyo wote wanafanywa kuwa wanafunzi. Kwa hiyo ubatizo ni registration ya kuweza kupokea vitu vya mbinguni. Bila ubatizo hata Ujifunze namna gani, huwezi kupokea vitu vya mbinguni hata kama ukivishika ni sawasawa na umeshika kitabu cha Song of Lawino, sijui Chinua Achebe, sijui vitu gani, utakuwa umeshika kwa akili, lakini hivyo vitu haviwezi kuingia kwenye roho hata kama umevishika kwenye akili. Kwa hiyo registration ya kuingia kwenye darasa la kuweza kupokea vitu vya mbinguni inafanywa kwa njia ya ubatizo, na kwa njia ya ubatizo kuna vifungo vinafunguka ili sasa mtu huyu mpya aweze kupokea vitu vya rohoni. Kuna tofauti ya mtu aliyekariri Biblia kwa akili na mtu aliyepokea neno la Mungu kwa namna ya rohoni. Kwa hiyo ili mtu aweze kupokea neno la Mungu kwa namna ya rohoni, lazima vifungo vyake viondolewe kwa kubatizwa kwanza. Wengine wanasema tumfundishe kwanza, akishaelewa elewa ndio tumbatize. Sikiliza nikuambie, hawezi kuelewa hata kama amekukariria mwanzo mpaka mwisho wa katekismu. Bila ubatizo, hiyo ni maiti inayoongea, wala haina faida yoyote. Maiti inayoongea. Kwa hiyo ili uweze kuongea na mbingu ziseme kuna mtu anaongea, lazima ubatizwe kwanza ili upate viwango vya kuingia kwenye darasa. Kuna watu wamezamia darasa, wanajiita Wakristo, wasijue kwamba ni wapagani. Kusoma Biblia sio Ukristo. Lakini jambo la pili, kuna ahadi ya Bwana kwenye ubatizo. Sasa nikufundishe njia rahisi ya kushika ahadi. Agizo. Kwa nini mnabatiza kila mtu? Kwa sababu ya agizo. Lakini ubatizo una manufaa gani? Una faida ipi? Hebu sema 16 16. Hivi utasahau 16 16 16 16. Yaani Marko 16 16. Ongeza Marko sasa. Marko 16 16. Ukisahau na wewe utakuwa wa ajabu. Wewe unaimba huu wimbo 16 16 16 16 Marko 16 16 Marko. Bwana asifiwe. Marko 16 16, aaminie na kubatizwa ataokoka. Hii ni ahadi ya Bwana. Hili sio agizo tena, huu ni utekelezaji wa agizo kwamba aaminie na kubatizwa ataokoka. Tunaokokaje? Kwa kubatizwa. Sasa swali linakuja, je, mtoto anaamini? Imani haishikiki, imani iko moyoni, na anayeiona imani ni Mungu mwenyewe, na maandiko matakatifu yanatuambia kwamba mtoto ana imani. Nani amekuambia kwamba mtoto hana imani wakati neno na Mungu anasema ana imani? Anasema yeyote atakayempokea mmoja wa wadogo hawa waniaminio mimi, ananipokea mimi. Yesu ndiye anasema hawa wadogo waacheni waje kwangu, wananiamini, waacheni. Alijua kwamba tutawazuia, alijua kwamba tutawatenga. Yesu akasema waacheni waje kwangu. Yeyote atakayemzuilia miongoni mwa hawa waniaminio afungiwe jiwe, atupwe baharini. Kuna watu leo wanaitwa wachungaji, kuna watu leo wanaitwa maaskofu, lakini Yesu akiamua kukasirika atachukua jiwe, atawadumbukiza huko chini, wala hutawaona tena. Ijapokuwa hao ndio wananyosha vidole, wanasema watoto wasibatizwe, watoto wasibatizwe. Yesu anasema hawa wadogo wananiamini, nyinyi hamuoni, lakini hawa wadogo wananiamini. Kama vile ambavyo hamwezi mkaona imani ya mchungaji Mono, ndivyo ambavyo hamwezi mkaona imani ya watoto. Mungu anajua namna ya kuwasiliana na watoto wake. Usije ukafikiri kwamba ubatizo ni kazi yako. Ubatizo ni kazi ya Mungu, na Mungu mwenyewe anajua namna ya kuwasiliana na watoto. Kama vile mama anavyoweza akamshikia mtoto akilia, akasema huyu mtoto hiki kilio lazima amekojoa, ngoja nimwangalie, na anakuta amekojoa kweli. Tabia ya maagizo iko hivi: umeelewa, hujaelewa, tekeleza, tutajadiliana baadaye. Ndiyo tabia ya mwenye mamlaka. Na sisi tumeelekezwa na Kristo ya kwamba watu wote wakabatizwe. Swala la kuuliza mtoto anaaminije, mtoto anapokeaje, ni swala la kawaida, lakini maswali yako yasikuzuie kutekeleza. Tekeleza hata kama ni Kwa maswali, kwa sababu ni oda. Yeye aliye oda atakuja kujibu hayo maswali. Asubuhi niliuliza na sasa niulize tena, nani aliyeko hapa ana katoto kachanga nyumbani kwake? Awe baba awe mama. Ningeshangaa Daudi usingenyosha. Daudi njoo hapa tufanye demo. Huyu hapa Daudi, hata mke wake hayuko ibada hii, ana kachanga kabisa. Simama hapo hapo 1 meter. Bwana asifiwe. Huyu hapa Daudi. Sikiliza nikusomee. Hakikisha watu wa nyumbani kwako kila mmoja, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Anatumia plural, sio singular. Anasema watu wa nyumbani kwako Daudi wote wakibatizwa watapokea Roho Mtakatifu. Alafu anasema ahadi hii ni kwa ajili yako Daudi, ni kwa ajili ya mke wako, ni kwa ajili ya kale katoto kenu kakubwa, ni kwa ajili ya kale katoto kachanga kalikozaliwa ambako mama yuko nyumbani anakanyonyesha. Ahadi hii kale katoto kameambiwa na kenyewe Daudi, watu wa nyumbani kwake wanapobatizwa, kale kadogo kasibaki, na kale kadogo kanapokea ahadi ya baba yake Daudi na mke wake. Ahadi hii ni kwa ajili yenu na watoto. Nenda kakae, kamlete mtoto tumbatize, usimcheleweshe.